Majina ninaitwa Godfrey Malambaya Charles. Haya ni majina niliyopewa na wazazi wangu wakati nabatizwa, lakini mimi na jina la nyumbani ambalo wengi mnalifahamu kama Mwalimu Manyanya Malambaya Manyanya. Ndugu zangu, niko mbele hapa kwa dhati kabisa na kwa unyenyekevu mkubwa nikiwaomba mnipigie kura za ndio ili niwe mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma. Manyanya niliyeko mbele yenu, mimi nimeingia Chadema mwaka 2007 baada ya kumaliza tu form 6 mwaka 2006. Nimekuwa kijana ambaye nilikuwa na support Chadema kwa wanafunzi waliokuwa wanasoma Zambia universities. Baada ya kumaliza hapo nilikuwa miongoni mwa vijana waliokuwa ni wa hamasa. Mwaka 2010 niliongoza micro target campaign ya jimbo la Mbeya mjini kipindi Sugu anagombea na tukashinda. Ninayo historia kubwa na pana sana kwenye chama. Nimekuwa kiongozi ngazi ya kata ya Sokomatola jimbo la Mbeya mjini. Na baada ya hapo nilifanikiwa kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Dodoma 2014 mpaka 2017. Ndugu zangu watu wa Dodoma, naombeni niwaambieni, kazi hii ninapoiomba mbele yenu, mimi mkoa wa Dodoma ninaujua kweli kweli. Hakuna kijiji ambacho sikijui. Hapa ninapowatazama wapiga kura wa Mpwapwa ninapaona Galigali. Ninapowatazama wapiga kura wa Kongwa ninapaona Lenjuru. Ninapowatazama wapiga kura wa Kondoa pamoja na Chemba ninapaona mpaka Ondomaulu, pamoja napaona mpaka Pai, ninapaona mpaka Ovada. Ndugu zangu vile vile hata Bai, nyinyi ni mashahidi nilipokuwa mwenyekiti wa vijana maeneo mengi nimefika. Naomba niwaambie jambo moja. Naomba mnipigie kura za ndio. Mimi leo hii najifananisha kama kilaka chenye kwenye nguo ambayo imechanika. Tunajua tulikuwa tuna nguo ambayo tulikuwa tunavaa kama chama tukiwa na viongozi safi. Sasa nguo imechanika kipande kidogo, tukitoeni na tukisahau. Kwa mwenyekiti aliyeondoka, mimi ni kilaka na wahakikisheni lazima nguo itaisha kabla kilaka kijaisha, na lazima nitakivusha chama hiki. Ndugu zangu, naomba niongee jambo moja. Chama hiki kinataka kwa sasa tunakokwenda mtu mmoja ambaye ni jasiri. Nyinyi watu wa Dodoma mnafahamu watani zangu. Mimi ni mtu mmoja jasiri sana na napenda haki. Naomba niwaambieni, sisi vijana, sisi watoto wa maskini tumesoma ili kusudi kusaidia jamii na elimu yetu itusaidie sisi na taifa kwa ujumla. Niko Chadema kuhakikisha tunahakikisha tunaikomboa nchi kwa kutetea haki bila kuogopa na wala bila kutishwa. Naombeni niwaambie wazi, mimi Manyanya ndiye simama hapa, msiwe na wasiwasi. Mnaweza mkaniona mdogo mdogo, lakini mimi mchuzi wangu ni mzito sana. Ni mtu ambaye nina mke na mtoto mmoja. Kwa hiyo ninaishi hapa Dodoma na naomba nitajitoa muda wangu wote kuwatumikeni bila uoga wowote. Ndugu zangu, tunafahamu changamoto tunazopitia kama chama. Naomba niwaambieni, ninajua changamoto nyingi tulizonazo sasa hivi kwenye chama chetu. Tuna changamoto nyingi za kuwa na watu wanaotuhama. Naombeni niwaambieni, mimi Manyanya kwanza inawezekana mfahamu. Mimi nimekuwa meneja kampeni wa Benson Kigaila. Leo Benson Kigaila anakwenda Chauma na kujisifu. Sisi tunajua, aje hapa atuambie. Mgombea wa ubunge aliyekuja na shilingi 2500 kugombea ubunge hapa leo anasema atakuja kupindua Chadema. Tunaombeni tukakijenge chama kwa sababu chama ndio kimetujenga sisi na sio mtu kwenda kukichafua chama. Naombeni niwaambieni, Chadema tuko imara na leo nashukuru, ninaomba mnipigie kura kwa sababu nimefanya tafiti. Mpaka sasa hivi watu waliotoka kwenye chama hiki kwenda Chauma ni watu wawili. Hivi mnaamini mafuriko ya chama haya yanaweza kuondolewa na Chauma? Kwa hiyo naombeni niongoze chama hiki, nitatatua migogoro, lakini lazima ninajua leo chama hiki kinasakamwa mpaka na msajili wa vyama. Mimi ninakwenda kutengeneza mkakati. Chama hiki sisi ni maskini wa fedha, lakini ni matajiri wa watu. Watu lazima wahakikishe wanatuchangia ili chama hiki tukiendeshe kwa kupitia fedha zetu, maana hiki chama ni mali ya wananchi. Peoples. Ninafahamu sasa hivi kuna tatizo kubwa sana la wimbi la vijana kutishwa pamoja na wakina mama. Nitakaa na baraza la vijana, nitakaa na baraza la kina mama. Nihakikishe wakina mama wanaingia kwenye chama hiki kwa wingi ili kusudi tuweze kutetea jamii ya watu wa Dodoma na jamii ya Watanzania. Nyinyi ni mashahidi. Sisi chama hiki tunapofanya tafiti, shida yetu ni kuhakikisha Dodoma inasonga. Mnafahamu wakulima wenzangu mlioko Dodoma, leo hii bei ya ufuta imeshuka kweli kweli. Panahitaji mwenyekiti ambaye akienda kwa wakulima anafanana nao, akija kwa wafanyabiashara anafanana nao. Ni mimi Manyanya Malambaya. Pigeni kula, mnanifahamu vizuri. Watu wa Mpayungu, watu wa pigeni kula kwangu ili niweze kuhakikisha tunasonga. Kuna watu wengine wanaweza kuwa na mashaka na mimi. Mimi naomba niwaambie jambo moja. Naomba niwaambie jambo moja.
Mimi Manyanya Malambaya Manyanya. Baada ya maswali au sasa? Naomba kwa heshima na taazima na kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, ndugu zangu makamanda wenzangu hapa wote tunafahamiana. Siamini kama kweli kuna watu ambao hamnifahamu. Naombeni mnipatie kura niwe mwenyekiti wa mkoa, na uhakika nitawavusha.
Wa Kongwa. Wakati unajinadi nikahisi roho yangu imefanya pa pale ulivyomtaja tu huyo mtu aliyeenda kwenye ubwabwa, ukasema ndio ulikuwa meneja kampeni wake. Sasa kwa ukaribu huo, sio kwamba ukaribu huo unaweza ukaleta vishawishi ukaamua kwenda kuunga mkono ubwabwa.
Asante sana Fagiola Chuma, mwenyekiti kutoka Kongwa. Naomba nijibu kwa ufupi sana. Chadema ni taasisi, taasisi ndio ilinichagua niweze kuwa naongoza protocol na manager kampeni. Kigaila alikuwa rafiki yangu alipokuwa kwenye taasisi ya Chadema, na mimi nimebaki kwenye taasisi ya Chadema. Yeye ameamua kuacha harakati na kutetea wananchi. Mimi ninaitii taasisi yangu. Asante sana.
Jina langu naitwa Bosco Hamadi Mwachanzi, katibu baraza la wazee wilaya ya Dodoma mjini, mpenda haki. Ukitaka haki ya katiba unaipata kwa Bosco Mwachanzi. Ndugu mgombea, naamini upande wa chama umekijenga na utakijenga na umezungumzia katika sera zako. Je, kwenye huduma za kijamii utatusaidia vipi wakati wewe ni wakala wa kuuza viwanja hapa Dodoma mjini?
Peoples. Naomba ni tuweke sawa kwa kamanda wangu. Mimi shughuli ninayojihusisha nacho mjini ni mwalimu. Si kila viwanja. Atakuwa amechanganya kidogo. Mimi ni mwalimu. Kila mtu anajua mimi ni mwalimu, lakini ukiachana na walimu ni mfanya biashara hapa mjini. Sijawahi kuwa na biashara ya ardhi. Asante.
Sana ndugu mheshimiwa mwenyekiti, kwa majina naitwa Elika Sewela, mwenyekiti BAWACHA jimbo la Kibakwe. Ndugu mheshimiwa mgombea, swali langu ni kwamba Chadema tumekuwa na changamoto sana na kubwa sana, tunapigwa kila kukichwa, wanachama wa huko kijijini, yani sasa hivi wanakuwa na hofu kubwa sana, mpaka wengine wanajihuzuru kwa kuogopa tukio ambalo limezunguka Tanzania nzima la kupigwa na kufungiwa watu magerezani. Ukiwa kama wewe kiongozi wa mkoa wa Dodoma unayegombea hii nafasi, utatusaidia nini hasa wanachama wa huko vijijini ndani ndani? Utatusaidia nini ukiwa kiongozi kupitia hayo matukio? Asante sana.
Asante sana BAWACHA. Kitu cha kwanza, uwenyekiti wa mkoa ni taasisi. Na mimi taasisi yangu kwenye masuala ya kunyanyasika ni lazima tutengeneze network ya wanasheria ambao watakuwa wanawahi moja kwa moja kuja kutusaidia kututetea tunapoonewa kwenye issue za mahakamani. Lakini ukiachana na wanasheria, lazima tutengeneze network ambayo viongozi wangu tutakuwa wazi sana kuruhusu viongozi wetu watuletee taarifa haraka sana, na sisi tutashuka huko. Ahadi. Mimi na kuhakikishia kwa maonezi yote jimboni popote, kama nilivyokuwa mwenyekiti wa vijana, kabla wewe kuwekwa ndani, mimi nitakuwa niko ndani.
Kamanda Peoples. Naitwa Dr. Kalasha, ninaomba kuuliza swali mgombea. Dodoma, hususan mkoa wa Dodoma, zipo wilaya nyingi zina migogoro ya kiuchaguzi kati ya viongozi na viongozi. Na migogoro hii imekuwa ikiletwa na viongozi wa juu kwa upendeleo. Je, utakapokuwa kiongozi, tuambie utatatuaje migogoro na kuziba nafasi na kufanya chaguzi kwenye wilaya ambazo ziko wazi, hususan wilaya ya Kongwa na Mpwapwa, Kondoa?
Asante sana mwenyekiti wa Dodoma mjini, Mr. Kalashani. Unajua iko hivi. Jambo la kwanza, Chadema hatuiongozi kwa utashi. Tunacho kitabu chetu ambacho kiko vizuri sana. Na wote hapa viongozi mnakiri, tunaongoza chama hichi kwa mujibu wa katiba. Katiba imetuelekeza sana namna ambavyo tunaweza tukatatua migogoro na tunaweza tukaongoza chama hiki. Kwa hiyo Bwana Kalashani na wajumbe, msiwe na wasiwasi. Mimi Ni mtu ambaye nina kozi nyingi sana. Hizi conflict and resolution mimi nimezisoma. Ninazitatua sana maeneo mengi na taasisi zingine ambazo nafanya kazi sana za kutatua haya matatizo. Ninajua hiyo migogoro ya kiuchaguzi. Ambacho nataka niwaahidi, nilikuwa ninawaza jana usiku, nikasema eneo la kwanza ambalo nitaanza kufanya nalo kazi ni haya maeneo yenye magepu. Na mimi Mr. Karashani nakuomba unipigie kura. Kikao cha kwanza natamani twende tukaona ambako kuna kilaka kimebanduka cha pale nani Dodoma Makulu kwenye kata, kwanza pakae sawa. Tukitoka pale ndio nitaenda Kondoa kwa sababu tunajua, na leo nashukuru japokuwa tumepoteza katibu wetu wa wilaya ya Kondoa, lakini tunao wajumbe kutoka Kondoa vijijini wanaonyesha kwamba wametuletea ujumbe watu wengi ambao wanasononeka kwa ile tukio. Kwa hiyo naamini katibu wangu ana mazingira haya, lakini tuko watu wengi sana. Ni mapema sana baada ya no reform no election ziara yake ikitoka hapa, tutakwenda Kondoa kuhakikisha tunatatua haya mambo. Na nashukuru leo kuna baadhi ya watu Kondoa nao wamefika hapa na hiyo migogoro naijua. Mimi naahidi hatuwezi kumaliza siku 90 sijamaliza migogoro iliyopo. Yote itakwisha.